Tayari mwili wa marehemu MOHBAD umefukuliwa kutoka kwenye kaburi ambalo alikuwa amezikwa, na polisi wa Lagos tayari wamethibitisha hilo. Vile vile wamesema kwamba uchunguzi sasa unafuata baada ya hapo. Kilichoibuka baada ya mwili huo kufukuliwa kutoka katika kaburi lake, ikiwa ni takriban wiki nzima tangu azikwe, maswali yameibuka mengi sana, na hii ni kwa sababu baada ya kaburi hilo kufukuliwa na mwili ukatolewa, jeneza lile limeonekana ndani kuna damu nyingi sana ambayo ni mbichi kabisa, fresh blood, ambapo kikawaida kwa siku 7-8 hicho ni kitu ambacho isingekuwa rahisi. Kwa hiyo sasa wengi wanasema kwamba pengine MOHBAD alizikwa akiwa hai bado. Sasa haya ni maswali ambayo wa Nigeria wengi wanajiuliza kwa sasa. Mjadala ni mkubwa sana huko kwenye mitandao ya kijamii, na nimekutafutia tweets kadhaa nikusomee ili usikilize ambacho wanasema wa Nigeria. Kwa mfano huyu hapa anasema kwamba kama kweli MOHBAD alikuwa bado anavuja damu, anatoka damu kwenye mwili wake pindi ambapo mwili wake ulitolewa katika jeneza, basi naweza kusema kwamba MOHBAD alizikwa akiwa hai. Huyu ameandika hivyo. Mwingine anasema kwamba sifikirii maumivu ambayo alikuwa nayo baada ya kuamka na kubaini kwamba yupo katika sehemu ama amewekwa katika sehemu ambayo hawezi kupata sehemu ya kutokea au sauti yake isikike kabla ya hatimaye kufariki dunia. Omo, they did MOHBAD dirty. Kwa hiyo anasema hivyo kwamba anafikiria kwamba kama kweli alizikwa hai, baada ya kuzinduka alipokuwa ashafukiwa katika kaburi lake akagundua kwamba niko wapi hapa. So ile struggle muda mfupi kabla ya kufariki kweli, sasa alipitia hali gani? So hiki ndicho ambacho huyu jamaa ameandika. Is it even possible kwa mtu ambaye alikuwa amezimia kwa mfano, alafu akafukiwa katika sehemu ambayo hakuna hewa, can you wake up? Kwa sababu tayari kaburi limeshajengewa cement, ni ngumu. So I think ni kitu ambacho hakiwezekani. Huyu hapa anasema inawezekana mwili kuwa na damu mbichi baada ya siku 9. Anahoji, anaendelea kusema kwamba vipi damu imetokaje katika mwili wake? Je, MOHBAD alikuwa na jeraha? Je, damu hiyo ni sababu ya shingo yake kuvunjika? Kwa sababu story ni kwamba lile jeneza lilikuwa dogo, so walipomweka hakuwa na fiti vizuri, so ilibidi wavunje shingo, kitu kama hicho. Sasa anauliza tena, je, alithibitishwa kwamba amekufa? So many questions, maswali mengi huyu dada anauliza. Kulikuwa kuna damu mbichi katika kaburi la MOHBAD. Hicho ndio kilikuwa kitu kibaya zaidi. Alizikwa akiwa hai. Baba yake lazima naye ahangaike na hatima yake. Huyu anasema hivyo. Mwingine anasema sayansi inasema kwamba mwili huanza kile kinachoitwa putrefaction, kuoza, kunuka na kuoza kabisa sasa baada ya siku 4 mpaka 10. Lakini bado mwili wa MOHBAD ulikuwa hautoi harufu. Wanasema kwamba baada ya mwili kutolewa kwenye jeneza alikuwa hatoi harufu kabisa, na kulikuwa kuna damu mbichi ambayo imekutwa katika mwili. Anauliza sasa huyu jamaa, je, alizikwa akiwa hai? Uchunguzi, autopsy, lazima uwe wa kina. Yule mtu ambaye alisema kwamba amekufa, alideclare he's dead ndani ya gari, inabidi akamatwe. Kuna ile video ambayo ilisambaa ambayo kulikuwa kuna gari, huyu jamaa ndo akasema kwamba MOHBAD amefariki dunia. So huyu anamuelezea kwamba inabidi akamatwe. Sasa kuna huyu hapa dada ameandika maneno mengi sana. Huyu anaweka pia issue nyingine ya wengine vile vile wanasema baba mzazi wa MOHBAD inabidi naye ahojiwe kwa sababu aliruhusu vipi hili litokee, kumzika mwanaye katika situation kama hii. Kwa hiyo hapa anasema kwamba katika point hii hapa baba yake MOHBAD anatakiwa akiri kama kweli amemuua au ana mkono wake katika kifo cha mwanaye. Na nimesikia kwamba mwanamke, bila shaka kuna mwanamke ni mama yake wa kambo, sio mama yake. Na kama alikuwa anatishwa au amelipwa kumaliza kazi, maana ya kumuua, na wao vile vile waongee, inabidi waanze kuongea. Mwache apumzike kwa amani, kwa sababu kwanza mwanao amekufa na ulikuwa kwenye mshtuko, kuzingatia yale ambayo yanasemwa kwa miaka mingi. Badala yake unaharakisha kuandaa mazishi usiku usiku, ambacho kingetokea Usingesimamishwa. Unakumbuka ile video niliweka hapa ya shemeji yake MOBADE, alisema kwamba MOBADE alikuwa anataka wamzike usiku wa saa 6 saa 8 huko, baadaye ndo akamzika asubuhi. Anasema sasa, pili, hukusubiri chochote, uliharakisha kutafuta wachimbaji, ukaenda kwenye kaburi ukatafuta jeneza dogo kwa ajili ya kumzika mwanao. Hii inaonyesha ulivyokuwa na haraka ya kuuzika mwili wake mwanao kabisa. Tatu, hukusubiri, ukaharakisha kufunga jeneza. Hata watu ambao wanakufa kwa vifo vya kawaida wanapewa siku kadhaa ili kukaa kwenye jeneza kabla ya jeneza kufungwa, lakini bado ukaharakisha, ukaliziba, ukalifunga jeneza la mwanao mwenyewe. Kitu gani ulikuwa unaficha? Huyu dada ana maswali anauliza haya. Kingine anasema kilichofuata unaanza kupigania mali zake na fedha za rambirambi, hata hujaomboleza kifo cha mwanao. Na sasa mwili wake umetolewa, umefukuliwa kwa ajili ya uchunguzi, kuna damu. Mungu Baba, wale wote ambao wamehusika watuambie nyote mmetengeneza vipi huu mpango wa kijinga kabisa na kwa nini mmemuua? Kila mmoja ambaye yuko karibu naye anajua moja ama mbili kuhusiana na hili. Kila mmoja, every damn body. Sasa huyu dada ameongea kwa uchungu sana akiraise hiyo issue ya kwa nini baba huyu aliharakisha sana kumzika mwanaye. Nini alichokuwa anaharakisha? Usiku anataka mzike, akahimizwa ndo akamzika ile asubuhi. Baada tu ya mwanaye kufariki dunia anaanza kuongea masuala ya mali, sijui wakwe wamechukua kiwanja, pesa na vitu kama hivyo, mambo ya rambirambi. Na ndio maana sasa hivi rambirambi inatumwa kwenye akaunti ya mtoto na sio baba, kwa sababu watu wengi sasa hivi wameshaanza kuhisi baba labda naye haeleweki eleweki hivi. Kwa hiyo haya ni maswali mengi. Baba mzazi naye ameingizwa katika maswali, katika question mark ya namna alivyo act katika situation yote hii hapa. Kwa hiyo moja, wengi wanahisi kwamba MOBADE alizikwa akiwa bado hai, ingali mzima. Ile damu ile ilitoka wapi? Na kwa nini ni mbichi? Na kwa nini ile eneo alipofukuliwa mbona kulikuwa hakuna harufu kama vingine? Na pia damu mbichi kabisa imekutwa pale kwenye jeneza. Nini kilichotokea? So maswali ni mengi. Nimekuambia kwamba hii issue ni nzito na mambo mengi yanazidi kuibuka, yatatushangaza sana.